Amber Rutty arudia tena ule mchezo wake mchafu. Hello Tanzania, Kenya, Uganda na mwanafamilia wetu kutoka popote pale ulipo. I hope uko poa na unaendelea kuzienjoy zile habari na stori zote ambazo huwa tunazidropisha hapa kwa ajili yako. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Ebana, anasema Dando jiji la wajanja, jiji la maraha, lakini pia tunaweza sema Dando jiji linaloongoza kwa vituko na matukio ya kushangaza kibao. Dando sehemu pekee kuna kitu anakiita kiki, kuna superstar, kuna kila aina zuri na baya. Okay, tukienda on the point sasa ni kwamba kuwa star inaweza kukujia kwa namna mbalimbali, ikiwa ni kufanya mambo mazuri yapendezayo watu, kufanya mambo yafurahishayo watu, kufanya mambo mabaya ambayo yanaweza kushangaza watu, na hata kufanya jambo la kusikitisha na kustaajabisha watu. Tunaweza sema ustaa ni vile tu ukishaingia midomoni na vichwani mwa wengi na kuwa maarufu bila kujali umekuwa maarufu kwa lipi. Mwanadada Amber Rutty aliingia kwenye vichwa vya habari na kuleta gumzo mitandaoni kwa mara ya kwanza baada ya kuja na staili yake ya kuposti picha za utupu. Amber Rutty alishangaza wengi na kuacha mdomo wazi hasa kwenye mitandao ya kijamii kwa ile staili yake ambayo wengi walichukulia kama mchezo mchafu ya kuposti picha akiwa bila nguo kabisa. Na baadaye baada ya kujulikana na wengi, tulisikia ghafla Amber Rutty akiimba na kudumbukia kwenye kisima cha sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Tulikuja tena kuona Amber Rutty akituonyesha na kututhibitishia yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana mwingine ambaye ni msanii wa muziki chipukizi Bongo. Baadaye kidogo ulimwengu tena ulishangazwa sana na matukio ya Amber Rutty ambaye ghafla zilisambaa video zikimuonyesha kiingilio kinyume na maumbile na mwanaume wake yule. Kufuatia video ile, Amber Rutty na mwanaume wake walikamatwa na kufikishwa mahakamani, kwani kuingiliana kinyume na maumbile ni kosa kisheria. Baada ya tukio lile tuliona kwa muda mrefu Amber Rutty amepoa kabisa. Lakini cha kushangaza sasa ni kwamba video vixen Amber Rutty ambaye hapo jana ameweza tena kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa video akiwa mtupu jukwani, amefunguka juu ya tukio hilo la aibu na kusema ni pombe ndio zimempelekea kufanya vile na kamwe hawezi kuvaa tena vazi kama lile. Amber Rutty alionekana kurudia mchezo wake ule wa nyuma kwa kutoogopa kukaa bila nguo mbele ya watu, ambao wengi wameonekana kushangaza tena na hili hasa kwenye mitandao ya kijamii. Akizungumza na www.eatv.tv, Amber Rutty amesema mambo yote aliyoyafanya yalitokana na pombe na hata nguo aliyoivaa iliyomwacha wazi baadhi ya sehemu zake za siri zikionekana hakuivaa kwa akili yake yeye. Mimi nilikuwa nimelewa, mimi sikuvaa zile nguo nilivyotoka nyumbani. Tulivyoenda club kwenye saa 8 au saa 9 ndio nikajikuta nimevaa nguo ile, na siwezi kuvaa nguo kama zile kwenye maisha yangu yote. Sijui nisemeje, kwa kifupi siko sawa, amesema Amber Rutty. Ikumbuke kuwa video vixen huyo tayari ana kesi mahakamani ambayo anaweza kafungwa miaka 30 jela iwapo atakutwa na hatia baada ya kuvuja kwa video zake zikimuonyesha akiingiliwa kinyume na maumbile na mpenzi wake Saidi Mtopali, jambo ambalo ni kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wangu, wewe una lipi la kusema juu ya Amber Rutty hapa? Dondosha komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka Limo Media.